Ubora wa miradi. Ubora wa miradi ndilo lengo la serikali. Mtu wa kudokoa dokoa hela za miradi ni sumu kubwa, na hii tutaikagua sana kwa nguvu kubwa. Hatutaki miradi ya kiujanja ujanja, na wala isifike mahali kwamba tunasubiri eti mwenge ndio uje ugonge nyundo kutuambia mlango huu ni mbaya, dirisha ni mbaya. Wote humu tulioko ni wasomi, tunauelewa mpana wa mambo kwa fani zetu mbalimbali. Tusisubiri mwenge ndio utuambie kama huu mradi ni mbovu. Na kama tunatekeleza miradi, inatakiwa miradi yote iwe mizuri, kwa sababu ikiwa mizuri hampati stress wakati wa mwenge. Wakati mwingine sasa, hii njia unajua haina miradi. Mimi naambia mbona hakuna kata ambayo haina miradi? Miradi yake sio mizuri. Kwa nini isiwe mizuri wakati tumetumia fedha za umma? Miradi yote lazima iwe mizuri, kwa sababu ile ni fedha ya serikali imetumika pale. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri. Mwenge unakuja, ushirikiano na mshikamano. Miradi inatakiwa iwe na ubora, nyaraka wamehimiza zitangulie kuwepo, taarifa ziwe fasaha. Wakati mwingine hata taarifa mnajichanganya, mnakosea, hata data zikijumlishwa namba zile hazioani. Kwa hiyo tuwe makini, tusipanic, tusijibujibu. Ukikosolewa kubali kukosolewa, be humble, pokea ushauri, be apologetic ili tuonyeshe kwamba tunaweza kutekeleza na kurekebisha. Wakati mwingine ubishi ubishi ule unajifanya sasa ndio unajua na nini, ndio unazidi kuwakasirisha, wanasema sasa kibao tunaondoka nacho. Haisaidii. Wao pakiwa pakusifia watasifia, wanajua wanachokifanya. Wameweka mtaalamu kule miongoni mwao, wana mtaalamu wa ugavi wa manunuzi, wana mtaalamu wa fedha, uhasibu na fani nyingine nyingine. Kwa hiyo wanapokosoa wanajua. Na milango ya plywood, kama mnayo milango ya plywood, ng'oweni, wekeni milango ya mbao, kwa sababu nyundo ya mwenge itakwenda kugonga gonga na kuvunja vunja yote. Na in future tusisubiri nyundo ya mwenge.